Nimedhalilika sana, wananiona kama sina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi watoto wangu hawajambo kabisa, sijasikia mwanangu amelazwa au ameongezwa damu, ila wengine sasa wanalazwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaongezwa damu mpaka wanasema hivi, mtoto wa Paulina mbona hajawahi kuuguza? Na mimi hiyo nini sasa, mimi nifanyeje? Nikasema Mungu aendelee kutenda vile vile tu. Biashara yangu inaendelea mpaka wateja wananifuata nyumbani. Sasa hapo maziwa yalikuwa yamepanda bei, wananiletea maji, lakini najua ameniokota kwenye biashara yangu. Nikasema ile Jumapili iliyoisha, nikamwambia Mungu, mimi hii kazi nimeahirisha, labda nitafute kazi nyingine. Moyo ukasema we pata maziwa, na mimi sipati. Kama sadaka sasa, mchango kila siku nitaitoa wapi? Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikasema leo sipati maziwa mpaka wabadilishe. Yesu asifiwe.
Amina.
Nikasema leo sipati maziwa, akanipigia simu, kuna mama unaijia maziwa siji, mpaka aliniletea nyumbani, mpaka na maziwa nilibadilisha, akaanza kuniletea maziwa mazuri. Biashara yangu inaendelea.